Endelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika wadi ya London, kaunti ya Nakuru. Elvis Otieno mwenye umri wa miaka 20 na ambaye hakupata nafasi ya kwenda chuo alipomaliza kidato cha nne miaka 2 iliyopita, amekuwa mstari wa mbele kusaka suluhisho la matatizo mengi. Elvis alivumbua mfumo huu wa kuchoma taka bila ya kuachia moshi hatari katika hewa, huku akitumia moto unaotokana na uchomaji wa taka hizo kuzalisha umeme. Mike Chalo alitangamana naye kupigia darubini jinsi Elvis alivyo mwingi wa matumaini kuwa siku moja ubunifu wake utaiondoa familia yake katika lindi la umaskini.
Katika wadi ya London, kaunti ya Nakuru, Elvis Otieno ameamka kufanya kile anachokienzi, uvumbuzi. Licha ya kuwa na elimu hadi ya kidato cha nne pekee, hajawahi kukata tamaa, japo umaskini ulimnyima nafasi ya kusaka elimu ya ziada baada ya kufanya mtihani wa KCSE miaka 2 iliyopita.
Nikiamka asubuhi, ile kitu ya kwanza waga nafanya, waga na thank God kwanza, hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu then nita take like 2 hours kwenda kwa study. Then nita take another 2 hours nifunge nimalize ile kitu yenye sikumaliza usiku. Juu mostly mi huwaga nafanya shughuli zangu usiku wakati yani dunia imetulia, yani watu wanalala, hakuna mtu wa kukusumbua.
Ubunifu wake unadhihirika wazi, nia yake kuu ikiwa kutunza na kuubadilisha ulimwengu kuwa mahali salama, sawa na kusaka suluhisho ya matatizo mengi.
Hapa moshi naona inapungua.
Mojawapo wa uvumbuzi wake ni mfumo huu wa kuchoma taka bila kuchafua hewa wala mazingira. Hapa amebuni hatua zinazofanikisha hilo, na hatua ya mwisho umeme ukizalishwa.
So, nimecome up na hii project ya kuchoma takataka but tusijaribu ku pollute yani environment. But at the same time tukichoma hii takataka tutakuwa tuki produce electricity kutoka kwa hii mashini.
Hatua ya kwanza, taka zinachomwa kwenye chemba hii ambayo kuta zake ni za pamba. Kisha moshi mweusi unapita kwenye mabomba haya, moshi ukivutwa na feni zinazotumia sola na zilizowekwa upande wa mbele, huku pamba zikiwekwa sehemu mbalimbali kuendelea kuchuja moshi mweusi.
Kwa hii part ya kwanza tutakuwa na container, tutakuwa tumedivide into 3. Ya chini itakuwa ya kuchoma takataka na hiyo ingine ya katikati itakuwa ya ku generate electricity. Hiyo part ya kwanza penye moto ina hit ya kwanza kabisa. Then second part ya juu kabisa tutakuwa na penye ile soot, ile ya ile moshi ile ya black kabisa. Sasa hapo ndo tutakuwa sasa tukiichukua kutumia fibers. Juu fibers mostly huwaga haziungui. Hii fiber ikishachukua hiyo soot ya kwanza, ile thickness kabisa, ile thick kabisa, ile kabisa. Sasa inapampiwa in na fans. Kutakuwa na stages mbili yenye ile moshi kitoka kwa ile fiber inaenda kwa container mbili. So container hizi mbili za side na side kutakuwa sana cotton. Sasa si fiber tena, cotton, wet cotton, wet cotton ya kushika sasa ile moshi ile yenye imebaki.
Moshi unapoendelea kuchujwa weusi wake unapita kwenye maji haya ambapo kemikali zinazochanganyika na maji zinanaswa hapa, huku moshi mwingine ukiendelea kupitishwa kwenye vichungi hivi. Maji haya upande wa pili yanapunguza joto la moshi wenyewe.
Tutaenda container za mwisho mwisho hizo za mbili za juu zenye sasa iko na last cottons. Sasa ishike sasa ile moshi ile yenye imefade kabisa, yani sasa ni clean energy. Yenye sasa ni clean kabisa, ile clean energy kabisa clean. Tutashika ile clean energy kabisa kuconfirm ndani ya maji kama imekuwa safi, tutaiconfirm. Ndio to make sure yani takataka yetu tumechoma ni imekuwa safi.
Hatimaye moshi ukiachiliwa hewani ukiwa moshi usio na rangi wala joto, huku joto jingi lililotokana na moto wa kuchoma taka likitumiwa kuchoma paipu hizi za chuma zilizo na maji kisha kutoa mvuke unaotengeneza umeme. Hata hivyo, hakuna kinachopotea hapa.
Kwa hizi container tutatoa hizo cotton then turudishe tena kwa moto yetu. Juu cotton inaungua, si fiber tunatoa, ni cotton tumetoa. Tunarudisha pale ndani, tunachoma tena, tena inarudi tena ile moshi tena. Sasa tena inatrapiwa tena. Yani hakuna kutoa hii moshi yani kwa hii mashini. Yani ikuwe ni kitu yani imetrapiwa hapo milele kabisa. Itaipollute kitu yoyote hata ikitaka, hata ikiwish.
Yaani kitu yenye inatoka ni hewa safi na
Ni hewa safi na stima. Hiyo ndio kenye tunataka production yetu tunataka kwa hii mashini.
Ni moja kati ya uvumbuzi mwingi ambao Elvis Otieno amevumbua. Chumba hiki chake kimejaa miradi ya teknolojia ambayo amekuwa akivumbua tangu alipomaliza kidato cha 4 miaka 2 iliyopita, akipania kutengeza suluhisho la matatizo mengi ulimwenguni.
So, mimi ile vision yangu ile kubwa kabisa yenye mimi niko nayo tu kabisa kabisa. Yaani tuseme ni kumake, yani niko yani na kampuni yangu yenye itakuwa ikitoa solution kusave dunia kabisa kabisa.
Umeme wa chumba hiki chake chote ni wa mvuke wa jua. Vilevile akipanda mmea huu kwa jina Madeira Vine kwenye paa na kuta za nyumba yake unaotoa oksijeni sawa na kudhibiti joto katika chumba chake.
Kijana hata akiajiriwa na serikali, unaona hizi ni vitu ambazo zinaweza saidia mazingira. Hii mambo ya kurusharusha takataka kila mahali itapungua.
Sasa mimi kenye nilikuwa naomba Mungu akimfungulia apate hata kosi yoyote aende, ndio Mungu afungue apate njia ingine ya kutengeneza hii vitu yenye anatengeneza hapa.
Licha ya changamoto anazopitia, Elvis Otieno anaishi na ndoto kuwa siku moja uvumbuzi wake wa kuboresha ulimwengu utamsaidia na kuisaidia familia yake kutoka katika uchochole. Kutoka kaunti ya Nakuru, mimi ni Mike Chalo.
Nam, shukran sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.